Ajira. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi leo Nakuru naenda kufungua barabara zenu. Nyinyi mumesikia hii barabara inatusumbua ya kwenda Nairobi, msongamano wa magari, watu wanalala kule Naivasha, wanalala Gilgil wakijaribu kutafuta barabara ya kwenda Nairobi, ama wengine wanaenda Malaba, si ni kweli? Sasa tumekubaliana hii barabara yenu tunapanua, tunaweka badala ya leni 2 tunaweka leni 6 kutoka Nairobi mpaka hapa Nakuru. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nakuja kuanzisha hiyo mjengo mwezi ujao, mwezi wa 11, next month mimi nitakuja hapa, kwa sababu hakuna vile Nakuru itabadilika. Itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ama namna gani jameni? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka fitina ianze? Na mimi nawapenda sana watu wa Nakuru. Nyinyi ni Wakenya kamili. Nyinyi ni watu mmeungana, mumekataa ukabila, mumekataa tugawanywe, mumekataa kisirani na chuki. Sisi wote ni ndugu moja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tushirikiane pamoja, tufanye kazi pamoja? Nakuru hoye! Basi kwa sababu mimi naenda kufanya kazi hiyo ya affordable housing, alafu nitaenda kutengeneza barabara ya kule Naivasha, alafu nitaenda kupatiana title deeds huko Gilgil, kwa sababu tunataka kuendesha Nakuru kwa kasi, ndio nafasi ya kubadilisha Nakuru ipatikane. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na mama wetu Governor Susan Kihika, mpigeni makofi. Sema jambo, sema jambo Governor Ray, simama hapo.
Mnafurahia rais kufika hapa? Mlijua kuna siku rais wa Jamhuri ya Kenya atafika hapa. Sasa Mheshimiwa Rais, we are very thankful. Haya, ngoja niwaambie, nikisema harambee, hiyo mnamuonyesha, mnionyeshe. Tuta, si ndio hiyo? Harambee! Mheshimiwa Rais, na umeona ile maneno tuko nayo hapa Nakuru. Lakini the reason tunasema hivyo ni kwa sababu ya ile kazi unatufanyia. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Gikaria, mheshimiwa wetu MP, kwa sababu tulipokuja hapa na yeye wakati tulikuwa tunatafuta kazi ya gavana na MP, tuliwaambia sasa mkitupea kazi lazima tutajenga shule hapa so that watoto wetu wawache kucross ile barabara yenye ni very busy na wawache kugongwa na magari. Na ukweli Mheshimiwa Rais, umeona ya ukweli hapa watoto ni wengi. Kazi nayo hapa iko juu na watoto ni wengi. Na si pia mnajua hata gavana amepata watoto juzi. Kwa hivyo ndio wawili kama zile terms, ndio hiyo? Na sawa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Nakuru County, Mheshimiwa Rais, sisi tunasema kazi kwanza, siasa baadaye, si ndio hiyo? Lakini nikisema fire, si mnajua fire? Fire ni fire, mnamuona mwenyewe. Na sasa na Your Excellency, noma, si noma. Haya, Your Excellency, pia hapa, hebu sikizeni watu wa Kiratina. Hapa kwa shule penye Mheshimiwa Gikaria with his very good vision yenye amesema tujenge shule, pia tulibakisha kidogo tuweze kuweka soko vile tu umesema Mheshimiwa Rais. Kwa ukiangalia hapa pia soko ni muhimu kidogo tu, na pia kama county tumeongeza pesa kwa ile soko ya free area ili tuweze kuendelea kuipanua. Na pia basari, shule ikimalizika, si mimi mtanikuta niwapatie basari watoto waweze kusoma. Kwa sababu tulisema hakuna mtoto atakaa nyumbani akose kusoma kwa sababu mzazi hana uwezo, si ndio hiyo? Na on top of that pia niko na school feeding program ya hawa watoto. Kwa hivyo na nisipo Nitafanya makosa nisipotaja. On top of hawa watoto wetu wadogo wa hii shule yenye watakuja hapa, pia wazazi na waomba munitumie hawa vijana, ama nyinyi vijana mkuje munione, muingie katika vocational training centers zetu, kwa sababu hapo kama county tunawalipia capitation ya 30,000 shillings, ili ukitaka kuwa plumber, ukitaka kuwa electrician, ukitaka kuwa mechanic, ukitaka kuwa hairdresser, ukitaka kuwa caterer, na mnasikia manyumba zinajengwa, kwa hivyo tutawahitaji wote, si ndio hiyo? Na ya mwisho pia hapo penye Mheshimiwa Rais anajenga manyumba hiyo ya affordable housing, pia hapo tunaleta special economic zone, ma industries zitajaa pale pale pipeline. Kwa hivyo nyinyi mko ready kufanya kazi? Vijana na wamama na wasichana na kila mtu wa Kiratina mko ready kufanya kazi? Na sasa nikimalizia, nyinyi mumefanya registration ya SHA? Mnajua rais ako hapa? Nataka mfanye registration ya SHA so that mkikuja pale kwa hospitali zetu munaingia kwa hospitali na mutalipa, si ndio hiyo? Na so that hatutafanya zile maharambee wakati mko na bills. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Na wale hawana vitambulisho, mumesikia? Sikizeni, sikizeni. Hii ni muhimu sana kwa sababu nyinyi ndio decision makers, sisi ni wafanyikazi wenyu, na nyinyi ndio decision makers katika hii Kenya. Na without kitambulisho, kama umefika 18 years haujisaidii, si ndio hiyo? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameongea na machief, hata kama yako imepotea, ile 1000 inatolewa, unaweza kupewa replacement. Kwa hivyo sisi, wacha nifikishe hapa Mheshimiwa Rais. Harambee!
Ambaye anasaidia kazi. Mnajua huyo jamaa anaitwa nani? Bwana Fire. Wapi makofi ya Profesa Kithure Kindiki
Kiratina hoye, Nakuru hoye. Rais amefika hapa, hajafika? Si rais ametembea Kiratina leo? Si amekuja kutujengea shule yetu? Si amesema by January tuwe tumemaliza kujenga shule? Vile vile rais ametuongoza pale hospitali ya level 5 na hii ya Nakuru, ambapo serikali imewezesha mashini mpya zimekuja za matibabu, state of the art equipment, kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya bora, na ndio tunaendelea kuwahimiza mjiandikishe kwa SHA. Vile vile rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Rais anarudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam, imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit, iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Na kwa sababu rais anaendelea kutufanyia kazi ikiwemo ya shule, ya hospitali, ya barabara, ya affordable housing, stima ndio hii amelaunch hapa within Nakuru, 22,000 households, 2.5 billion shillings. Mambo hayo rais amefanya yote, ndio tunasema Rais Ruto ni fire jameni. Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema rais aendelee. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, ni fire si fire? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
tu wa Nakuru Town East.
Nataka tufanye hivi watu ya Kiratina. Haya, tutulie kidogo. Unajua, nimekuwa nikiambia rais, watu ya Kiratina wanampenda na mnampenda bure tu. Kweli ama si kweli? Tumuonyeshe tunampenda. Nikisema harambee, na sitaki kuona nikisema harambee, na tusiseme kwa sauti ya chini, tuiweke aisikie vilivyo. Kweli?
Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa nikawaambia nilete Susan Kihika kama governor atuzindulie hii shule. Hawa watu ya Kiratina wakasema hapana. Nikasema nilete Bwana Kindiki akuje anisungulie shule, wakasema hapana. Wakasema nileteeni rais. Amefika hajafika? Amefika hajafika? Harambee! Hajasikia vizuri. Amesikia kweli? Harambee! Harambee! Hapa watu hawana maneno, ni hiyo kazi mzuri ambaye rais umesema wanaendelea vijana wetu na akina mama. Tuendelee na hiyo kazi mzuri. Rais, hapa tuko tu na mambo mawili na tumesikizana. Ya kwanza, tumesikizana na gavana Susan Kihika kutoka siku ya Jumatatu. Vijana, kunapoendelea kazi hapa, tujitayarishe kuosha mitaro yetu. Si kumekuwa na problem ya drainage hapa? Si tumekuwa na problem ya drainage? Na si mnamjua huyu MCA wenu kwenye ameenda? Analetaka maendeleo. Si aliwawacha tu namna hiyo? Mnamuonaga? Kwa sababu tunawaambia wawache siasa duni, wakuje tufanye kazi. Ya pili, rais, ni mambo ya title deeds. Na hiyo umenielekezea, tutaenda kwa ofisi ya Koril waweze kumaliza. Ya mwisho ni hiyo dada yetu amesema mambo ya vitambulisho. Nimepeleka vijana zaidi wakachukua kitambulisho, wengine wamepoteza. Rais amefanya kitu mzuri, ametoa hiyo maneno ya kulipishwa 1000. Ametoa hajatoa? Haya, wacha tuseme ya mwisho, tumwonyeshe tuko pamoja, sivyo? Harambee! Tuseme kwa sauti asikie, hata kama ako hapa asikie vizuri, sivyo? Harambee! Harambee! Hebu nionyesheni kwa ishara, ishara, ishara. Asante sana rais, na karibu tena.
Mimi nataka tu niwaeleze mambo mawili. Mumesikia vizuri. Kuanzia leo, kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa tumeondoa. Wewe utaenda utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote. Kama vile vile, kama wewe hauna kitambulisho, si ndio? Hata kama umefika miaka 20, 30, 50, unajua kuna watu wanaogopa ya kwamba wakienda kuuliza ya kwamba kitambulisho wataulizwa ulikuwa wapi. Maneno ya vetting, maneno ya kuulizwa maswali, tumeondoa hiyo mambo yote. Wewe enda utapatiwa kitambulisho bila malipo yoyote. Tunaelewana? Na nimeambia wasiulizwe ati wewe ulitoka Narok ati enda pata kitambulisho Narok. Ati wewe ulitoka Busia, wewe enda tafuta kitambulisho Busia. Ati wewe ulitoka Nyandarua, hakuna kitu kama hiyo. Mwananchi akiwa Nakuru apatiwe kitambulisho Nakuru. Tunaelewana jameni? Alafu basi mimi nataka nyinyi, kila mmoja wetu nataka ajiandikishe kwa SHA. Kila mmoja wetu kujiandikisha ni bure. Mimi nataka nikuulize wewe mwananchi, jitambulishe, enda ujiandikishe kwa SHA. Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa? Hebu nione watu wamejiandikisha kwa SHA. Na nyinyi wengine mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Mtajiandikisha? Tunataka kila mtu ajiandikishe ndio tuhakikishe kwamba tuko na madawa ya kutosha, tuwe na madaktari ya kutosha na tuwe na vifaa ama equipment ya kusaidia katika matibabu ya kutosha. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Kiratina. Wapi huyo contractor? Contractor wetu wako wapi? Wapi yule bwana Madhea? Wapi bwana Madhea hapa? Ndio huyo, huyo ndio contractor wetu bwana Madhea. Huyo hapo, huyu. Huyu bwana Madhea, kesho my friend, bwana Madhea, kesho saa 12 uwe hapa. Na ile kazi itafanyika hapa itafanywa na vijana wa Kiratina. Nyinyi vijana mko tayari? Vijana mko tayari? So kuanzia kesho tunang'ang'ana na hiyo kazi, tunataka hao watoto wapate mahali ya kusoma.
Asanteni sana watu wa Kiratina, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mimi nitarudi hapa tena kwa shughuli ya mambo ya maendeleo yenu. Thank you very much. God bless you. Asanteni sana, Mungu awabariki.